Sasa nikukaribishe utoe ujumbe wa Mwenge kama ambavyo ratiba inasema, na pengine ili wananchi wa Mkwajuni na wilaya ya Songwe kwa ujumla, viongozi na wananchi wa kawaida waweze kupata neno lako la uzima. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mkwajuni oye! Mkwajuni oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili ya kuzindua barabara hii, na kama tulivyosikia kwamba serikali iliahidi kujenga barabara ya kilomita 1 kwa kiwango cha lami na imetoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Lakini Mwenge wa Uhuru umepita kwa ajili kwanza ya kukagua kama wasimamiaji wa mradi wamefanya kazi yao ya kizalendo kusimamia kwa haki ili kuleta huduma hii muhimu ya usafiri kwa wananchi. Tukakagua barabara hiyo na tukarudi kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani wasimamiaji wametekeleza majukumu yao. Tuseme tu kwamba mradi umesimamiwa vizuri.
Makofi mengi tafadhali.
Lakini pia tutoe wito kwa wananchi ambao sisi ndio watumiaji wa barabara hii, inatunufaisha sisi wenyewe. Tuendelee kutunza hii barabara, tuendelee kutunza miundombinu, tuzingatie usafi kwenye mitaro ili basi huduma hii muhimu tunayoipata iendelee kudumu kwa muda mrefu. Na pia zaidi sana tuendelee kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni jukumu letu tunapopewa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi, wale tunaopewa dhamana basi tusimamie kwa haki na uzalendo ili basi tulete maendeleo katika wilaya zetu na kuleta maendeleo kwa taifa letu kwa ujumla. Na Mwenge wa Uhuru unazindua barabara hii.
Makofi mengi tafadhali. Mradi huu wa barabara ya lami kilomita 0.87 wa Mkwajuni umezinduliwa na kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paulo Mambashi leo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Makofi mengi tafadhali tena. Mwenge oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Ndugu zangu, Mwenge wetu wa Uhuru unazunguka na kukimbizwa kwenye wilaya zetu kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo. Lakini Mwenge wa Uhuru umeambatana na ujumbe, na ratiba inaonyesha tuwape ujumbe hapa wa mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021. Naomba nimkaribishe mkimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwenzangu ili atupatie ujumbe wa Mwenge wa Uhuru.
Ndugu zangu, mbio hizi zimeambatana na ujumbe na ratiba inatuonesha tunatakiwa kuwapa ujumbe, hivyo tunawaomba mtuazime masikio yenu ili tuwape ujumbe ambao umeambatana na mbio hizi. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru ni chombo kilichoasisiwa rasmi na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961. Hii ikiwa ni tunu na ishara ya kutaka kuwa na taifa huru. Lakini pia mbio hizi zilianza kukimbizwa rasmi Tanzania nzima mwaka 1964. Hii ni baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliozaa nchi itwayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama tunavyofahamu, mbio hizi hukimbizwa kila mwaka katika wilaya zetu, lakini pia katika halmashauri zetu, huku zikiwa zimeambatana na ujumbe mahususi ambao lengo lake ni kuwafikia wananchi, serikali, huku zikishirikiana na asasi mbalimbali. Na mbio hizi za mwaka huu zimebeba ujumbe unaohusu matumizi sahihi ya TEHAMA chini ya kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Ndugu zangu, TEHAMA kirefu ni teknolojia ya habari na mawasiliano, teknolojia ambayo imeweza kutoa fursa mbalimbali, lakini katika nyanja tofauti ikiwemo elimu, katika vituo vya afya na ajira kwa vijana. Tukianza na upande wa elimu, tumeweza kuona wanafunzi sasa wameweza kurahisisha uhamisho. Unaweza kumhamisha mwanafunzi kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine au kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa kupitia mfumo ambao sasa tumeweza kuepuka gharama za mzazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tumeweza kuona wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wameweza kuomba mikopo yao kupitia mitandao. Tukienda kwenye upande wa vituo vya afya, kuna mfumo ambao tunautumia unaitwa GoTHOMIS.
Mfumo huo umeweza kurahisisha huduma kwa wagonjwa. Badala ya mgonjwa kutembea na madaftari, sasa mgonjwa anapofika hospitali taarifa zake zinatembea moja kwa moja kupitia mfumo. Lakini pia huduma hii imeweza kurahisisha ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu, lakini pia katika serikali kwa ujumla. Kwa upande wa ajira kwa vijana, tumeweza kuona vijana sasa wameweza kufungua vibanda vya internet, lakini pia wameweza kufungua vibanda vya Tigo Pesa, Halo Pesa na Ezy Pesa. Lakini pia mbio hizi zinaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo kupambana na rushwa ni jukumu langu. Ndugu zangu, kupambana na rushwa ni jukumu langu mimi, lakini kupambana na rushwa ni jukumu lako wewe. Kama tunavyofahamu, rushwa ni adui wa haki na rushwa hurejesha maendeleo yetu nyuma. Hivyo ukiwa kama mzalendo, hakikisha unatoa taarifa ofisi za TAKUKURU kwa kupiga namba 113 pale popote ambapo unahisi pana viashiria vya kutoa au kupokea rushwa. Rushwa hutokea katika mazingira tofauti ikiwemo shuleni, katika vituo vya afya, barabarani na hata maofisini. Hivyo pale popote ambapo unahisi pana viashiria hivyo, ni vyema ukatoa taarifa. Lakini mbio hizi hazikuishia hapo, ziliendelea kusisitiza mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ndugu zangu, malaria ipo na malaria inaua, hasa hasa ni watoto chini ya umri wa miaka 5, lakini pia na mama wajawazito. Na hii yote inatokana na matumizi ambayo si sahihi ya vyandarua tunavyopewa katika vituo vyetu vya afya. Badala ya kupewa chandarua kujikinga na familia, sasa tumekuwa tunatumia vyandarua vile kwa ajili ya kufunikia mboga mboga. Hatutaweza kuhakikisha tunamaliza gonjwa la malaria. Hivyo tunatakiwa tutumie vyandarua vile kwa kujikinga na familia, lakini pia kwa kuhakikisha tunafanya usafi katika mazingira tunayoishi, lakini pia kuhakikisha tunaua mazalia ya mbu ambayo yanaweza kusababisha malaria. Lakini pia mbio hizi zinaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Ndugu zangu, dawa za kulevya zipo na dawa za kulevya ni janga la taifa, lakini ni janga la dunia nzima, na hasa hasa watumiaji wa dawa hizo ni vijana, na tunapoongelea vijana kwa sasa ni wanafunzi. Wanafunzi wameweza kuacha masomo yao katika umri mdogo, kuingia mitaani, kutumia dawa za kulevya na kufanya vitendo ambavyo si vya kimaadili ikiwemo wizi, uporaji, lakini pia na ubakaji. Hivyo familia, wazazi, lakini pia na walimu tunatakiwa kufanya jitihada za kukaa na vijana wetu, kuwafahamisha madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kwa kutoa taarifa katika jeshi la polisi pale popote ambapo unahisi panalimwa dawa hizi, panauzwa dawa hizi au hata kusambazwa. Mbio hizi pia zinaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo mshikamano wa kitaifa, tuwajibike kwa pamoja. Ndugu zangu, ukimwi upo na ukimwi unaua, na hasa hasa ni vijana. Na tunapoongelea vijana, hasa hasa ni vijana wa kike, na hii yote ni kwa sababu ya kuwepo kwa biashara ya ngono. Vijana wa kike sasa tumekuwa tunajiingiza katika biashara ya ngono na kufanya kupunguza nguvu kazi ya taifa. Hivyo tunatakiwa kuhakikisha tunajikinga na gonjwa zima la virusi vya ukimwi kwa kupima afya zetu mara kwa mara. Utakapopima afya yako, kama utakuta umeathirika, wapo wataalamu wetu katika vituo vya afya watakupangia utaratibu wa kufika kliniki, lakini pia watakupa dawa ambazo zinaweza kufubaza maradhi haya. Haujaathirika, vile vile utajua jinsi gani uweze kujikinga ili usiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia mbio hizi zinaendelea kusisitiza ulaji wa lishe bora kwa kupata afya imara chini ya kauli mbiu isemayo tujenge jamii yenye afya imara kwa kuzingatia lishe bora. Ndugu zangu, lishe bora ni haki ya kila mtoto, lakini pia lishe bora ni haki ya kila mmoja wetu. Tunapoongelea lishe bora, ni vyakula vya kawaida ambavyo vipo katika jamii.
Zetu viko katika makundi matano ambavyo vimethibitishwa na wataalamu wetu kulingana na wastani wake, lakini pia kulingana na uzito wake. Hivyo familia tunatakiwa kuhakikisha kwamba watoto majumbani wanapata lishe bora ili waweze kuwa na ufahamu mzuri mashuleni, lakini pia hata wazazi tunatakiwa kutumia lishe bora ili tuweze kuwa na nguvu ya kuweza kufanya majukumu yetu katika familia. Ndugu zangu, hizi ni salamu ambazo zimeambatana na mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, lakini pia tunapenda kuwasisitiza kuendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa Uviko 19. Ndugu zangu, korona ipo na korona inaua. Hivyo tunatakiwa tuchukue tahadhari kwa kuvaa barakoa, lakini pia kwa kutumia vitakasa mikono. Kila sehemu ambayo tunakuwepo ni vyema tukatumia vitakasa mikono. Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imechukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba inatuletea chanjo wananchi wake popote pale, iwe kijijini iwe mjini, wote tunapata chanjo hii kwa sababu ni bure na sio lazima, ni hiari wewe kwa wakati wako, kwa kujilinda wewe, lakini kwa kulinda na wenzako, ni vyema ukapata chanjo ile. Ujanja ni kuchanja na si vinginevyo. Ndugu zangu, hizi ni salamu ambazo zimeambatana na mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, lakini ujumbe kamili tunawakaribisha katika viwanja vyetu vya mkesha. Asanteni na nashukuru kwa kunisikiliza.